Funguka, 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 masikio yafunguke, yafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiuno chake kifunguke, kila pando lililopandwa liondoke kuanzia sasa. Natamka uponyaji kwa nguvu ya kazi ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa kazi ya msalaba, kwa damu iliyomwagika, kwa kuchalazwa kwake, kwa kupigwa kwake. I speak healing. Kwa kupigwa Yesu una haki ya kuwa mzima, kuwa mzima. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke kwenye tumbo na kila aina ya madonda ya tumbo yaondoke. Ninalitia jina la Bwana Yesu kwenye tumbo. Ninalitia kazi ya msalaba kwenye tumbo. Kwa kupigwa kwake Yesu madonda hayapo tena. Kwa kupigwa kwake Yesu, ewe madonda ondoka. Madonda ya tumbo ninaamuru ondoka. Ondoka kwenye tumbo la huyu mama. Ondoka, toka kwenye tumbo la huyu mama. Toka kwenye tumbo la huyu mama. Toka kwenye tumbo lake. Toka kwenye tumbo lake. Kila pando nang'oa. Nang'oa hilo pando kila mahali. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Pressure, pressure, pressure ondoka. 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 Achia. Toka. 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 Ikiwa Kristo alichukua magonjwa yote, na hiyo ni kweli na amina, ninaamuru ondoka. Ondoka. Kristo alibeba magonjwa yote. Alibeba magonjwa yetu, magonjwa yote kwa damu ya Yesu Kristo. Ipite kwenye kifua, ipite kwenye moyo. Ninaamuru huo moyo ukae sawa. Mapigo ya moyo yarudi kwenye spidi yake ya kawaida. I speak regeneration. I speak regeneration of cells. I speak renewal of cells in the name of Jesus. Ikiwa mama huyu amehitaji uponyaji yeye mwenyewe kwa mdomo wake, basi amekiri kuwa ni mwenye imani. E Bwana, neno lako linasema katika Marko 9:23, yote yanawezekana kwa yule aaminie. Katika jina la Yesu Kristo, kwa imani hiyo amepokea uponyaji kila mahali, na ninaamuru kuanzia leo ugonjwa wowote unaomtesa, iwe asubuhi, mchana au usiku, usisimame tena katika jina la Yesu. Macho yafunguke, masikio yafunguke katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Pressure isikae tena. Ninaamuru ewe pressure, pressure usirudi tena. Pressure usirudi tena. Pressure usirudi tena. Kupigwa kwake Yesu sisi ni wazima kwa njia ya imani katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. I speak healing over every part of the body. Ninatamka uponyaji kila sehemu ya mwili wake. Ninatamka uponyaji wa roho na nafsi yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kadabalagadia parando kosika mahande shakatala baragoske liberagande siketelida jagada balada baradoske ribo sika mande libo koli mahaska jalika paragande besika bahanto jelika paragando jakika rugo seli baranto. Moto wa Roho Mtakatifu shuke kuanzia utosi hadi unyayo, ukipita na kuyeyusha kila aina ya mapando na kila organ, kila sehemu ya mwili wake ambayo kwa njia yoyote ile ina udhaifu wowote ule. Baba, neno lako ni kweli na amina. Limesema katika Mathayo 8:17 kuwa ulitwaa udhaifu wetu, udhaifu wa viungo vya mwili, udhaifu wowote kwenye mwili wake uondoke kuanzia leo. I speak rejuvenation, I speak regeneration. Yule malaika maalumu ambaye Bwana humtuma kwa ajili ya kazi hii, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, akafanye upya vilivyochoka viwe vipya, vilivyoharibiwa viwe vipya katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu shuka, mjaze nguvu, mjaze nguvu, mjaze nguvu, mjaze nguvu, ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, mjaze nguvu. Shuka juu ya mama, shuka juu ya baba, shuka juu ya mama, shuka juu ya kijana huyu, shuka. Nguvu za Mungu zishuke sasa. Shuka juu yao, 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 shuka juu yao. Nguvu ya Mungu shuke, nguvu ya Mungu shuke. Ujazo wa Roho Mtakatifu, wajazwe nguvu mpya, wajazwe nguvu, wajazwe nguvu, wajazwe nguvu. Mjaze mama huyu nguvu, mjaze nguvu, mjaze nguvu, mjaze nguvu, mjaze nguvu za Roho Mtakatifu, mjaze nguvu za Roho Mtakatifu, mjaze nguvu za Roho Mtakatifu.
Mjaze nguvu za Roho Mtakatifu. Shuka, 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 shuka. Roho Mtakatifu, shuka, shuka, shuka. Nguvu zako ziongezeke mara saba, ziongezeke mara saba, ziongezeke mara saba, kuanzia utosi hadi unyayo, ongezeke mara saba, ongezeke mara saba. Karama zako zishuke, mapaji yako yashuke, matunda yako yashuke ndani ya mama huyu. Shuka, shuka ndani ya baba, ndani ya kijana wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shuka, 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 shuka. Power Holy Ghost, nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo inashuka, inashuka kila mahali, inaondoa magonjwa, inaondoa kila mapando ya adui. Hiyo nguvu ya adui inashuka kwa kila moja. The name of Jesus. Amen.
Amina, amina.
Mama anajisikiaje? Thank you Jesus.
Wakati unaomba mtumishi, nikasikia mguu wa kulia mara unauma kutoka kwenye goti mpaka kwenye unyayo. Baada ya hapo nikasikia kiuno kinauma, kikauma, kikauma, kikaacha.
Ndio.
Ulipoanza kunena kwa lugha nikawa naumwa kichwa upande wa utosi. Kichwa kinauma, alafu sasa hivi vyote vimeacha. Alafu nikasikia kama kamchango kana unguruma kwenye sehemu ya moyo. Ndio mtumishi hayo.
Mungu amekuponya kote huko ulikohisi hali fulani ambayo sio ya kawaida.
Ndio mtumishi.
Amini kabisa umepona na Mungu anaendelea kukuhudumia.
Amina mtumishi, na nakuahidi kuanzia leo mimi dawa za presha, kwa sababu umeniombea mtumishi, naacha kutumia tangu leo, na nimezitumia tangu 2017, lakini tangu leo dawa za presha na za madonda ya tumbo situmii tena. Naamini katika mtumishi.
Amen. Na hiyo ndo imani. Nimemwombea jana Betha tena, rafiki yake anaitwa nani? Jonesta.
Besa
Betha mwanao.
mwanangu huyo
Ana rafiki yake anaitwa Jonesta. Sasa mama yake na yeye alikuwa na pressure, hali na kisukari. Lakini juzi tulipomwombea Yesu akamponya, sasa hivi anakula kila chakula. Alikuwa hali wanga, hali wali, hali ugali. Na yeye akaamua tu naacha. Na alipoacha kweli hali hiyo haipo tena. Hata mume wake na Betha na yeye alikuwa na matatizo.
wamefunga ndoa akiwa na presha.
Sasa hivi hana hiyo pressure.
Sasa mimi kwa kuamini maombezi yako mtumishi, naacha leo kutumia dawa za madonda ya tumbo, labda nizo kunywa asubuhi za presha tu usiku na kunywa dawa za madonda ya tumbo tena, zote naziacha. Naamini katika neno lako.
Ukishaamini hivyo mama, ujue umepona. Yaani ukishafika ukaamini hivyo ndo umepona hapo. Yaani ndo kupona kwenyewe.
Amina. Yesu anaweza, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Na umepona, amini.
Mradi imani.
Umepona kuanzia leo na wala usiwe na wasiwasi kabisa.
Nashukuru mtumishi. Uliniombea hata nilipokuwa Bugando, nakumbuka uliniombea nikiwa Bugando.
Ulikuwa umezidiwa.
Ndio, mimi niliyoniombea nikiwa Bugando, natumwa eti naambiwa kwamba eti mapafu yangu yamejaa moshi navuta sigara, wakati sijawahi kuvuta sigara tangu nizaliwe.
Sasa mama, Mungu, shukuru sana Mungu kwa sababu amekupa mtazamo wa
Kwa maombezi yako uliniombea na nilipona kabisa.
Amen. Yesu ni mwema na anaponya hadi leo.
Mungu akubariki, akutunza, akuzidishie umri mrefu, zidi kuokoa watu wengi.
Amina mama, nashukuru sana kwa hizo baraka.
Nawasiliana siku kibahatika kuja Mwanza ukaja kwa Besa mpaka nije nikuone.
Utaniona tu ni mdogo mdogo tu.
Manake hata watoto wake wana hamu wa kuone.
Wale watoto wanawaombea muda mwingine sasa wanafurahia furahiaga sana wakisikia.
Siku ile ile mfanyakazi wake alipopotea, kale kadogo kanamsema, Bwenge tuombe na Neema amepotea. Yaani kama imani kuliko hata watu wakubwa.
Mungu ni mwema sana.
Nashukuru, asante. Mungu akubariki, tuonekania, Mungu ametuonekania.
Amen.
Nashukuru Mungu azidi kukutunza.
Amen. Naomba tumalize niombe alafu tumalize. Baba, asante kwa ajili ya mama na baba. Asante kwa vijana wao ambao umempa imani ya kupiga simu. Ninaomba uwabariki, uwatie nguvu popote wanapopitia kwenye ugumu kwenye maisha yao ya kawaida, huo ugumu usiwepo tena katika jina la Yesu. Namwombea kijana huyu, ninamwombea kijana huyu katika jina la Yesu Kristo. Kila vizuizi vya adui Kila hila na mipango ya giza katika jina la Yesu, kila aina ya mifumo iliyojificha ya adui ifichuke na ing'olewe kabisa. Ninabariki maisha yao kiuchumi, ninabariki ndoa ya baba na mama, wakadumu siku zote kwenye maisha yao, wasiwaze kutengana na wasije wakatengana, ili siku moja mbinguni wafurahi pamoja na watoto wao, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nguvu yako isiondoke kwenye nyumba hiyo, na ninaomba e Bwana, kwa neema ulionipa, achilia malaika maalum kusimama pamoja na baba na mama ambao watasimama na wao siku zote katika jina la Yesu. Ikiwa kuna malaika yoyote ambaye alizima kutokana na maisha yetu, pengine ya uovu au ya namna yoyote ile, Baba, tunaomba siku ya leo umuinue tena, akatende ile kazi uliyomtuma kuitenda kwenye maisha ya baba na mama, lakini pia kwa kijana huyu, katika jina la Yesu ninabariki mikono yao, ninabariki hatua zao, ninabariki fahamu zao, hekima yako ikatawale kati yao katika jina la Yesu. Nafunika na damu kwenye nyumba hiyo, nafunika na damu miili yao, nafsi zao na roho zao. Kila nguvu za giza zisipate nafasi tena katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kisasi ya adui haina uhalali kuanzia leo. Nazungusha ukigo mtakatifu kama ule ukigo wa Ayubu ambao Bwana ulimzungushia, na magonjwa hayakupata nafasi tena, wala matatizo kwenye vitu vyao.